Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen, may I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Kwenye raundi hii hapa tatu yafunga kazi nikiwa na Mdoli. Kitambo alikuwa anaitwa MEG C, akaamua kujiita Mdoli, lakini anaamini kwamba jina lake ni nguzo. Jina lako yani MEG C ndio jina ambalo limekita. But you attempted to change your name.
Naam. Yes.
What was the reason behind your attempt to change your name?
Ile chanzo cha kutaka kubadilisha jina ilikuwa because watu wengi wananiambia hujazeeka, hujazeeka. Mtu akutana naye anakuambia mimi nilikuwa nakusikia sijui niko class 7, sijui class 3. Yani sasa ndo alafu pia na ile kazi nilikuwa nikifanya, most of the crew walikuwa 21 years. Alafu sasa mi I was the eldest. Sasa kila nikifly nao walikuwa wananiambia you look like a doll, you look like a doll.
Ndio kajiita Mdoli.
Sasa ndo nikajiita Mdoli, kidoli.
But umeona kwamba kila mmoja bado hajasahau jina MEG C.
Watu bado hawajasahau.
Jina lako linatajika na nyimbo zako pia zinahitajika na pia zinatajika.
Naam.
But kuna kitu kimoja ambacho kinatajika mtu akimtaja MEG C. Anatajwa sana Dennis Oliech. Je, wewe na Dennis Oliech mshaikuwa an item? Mshaikuwa na uhusiano wa kimapenzi?
Dennis Oliech. Dennis Oliech wako wengi? Mgani?
Mwanasoka.
Alikuwa tu rafiki.
Kwa kweli, unajua kwenye mseto, uzuri wa mseto ni kwamba hapa unaweka wazi kama ilikuwa ieleweke watu, yani you set the record straight.
Naam. Well, Oliech was my friend, lakini hatukuwa ati in a relationship. Ilikuwa tu kiki.
What do you mean ilikuwa ni kiki?
No, wajua hiyo muda vile alikuwa rafiki yangu. So nilifanya tu kama kiki hiyo wakati.
So we ndio ulianzisha hiyo.
Yeah, mi ndo nilifanya.
So hizi vitu za publicity stunts ni vitu ambavyo vimekuwepo kitambo.
Vitu vilianza kitambo, na tuseme mimi nilianza kiki kitambo because nilikuwa na kiki nyingi sana. Yeah.
Hii ya Dennis Oliech hasa.
Naam.
Kwa hivyo unasema kwamba ni mlikuwa tu marafiki, hamkuwa na mahusiano, labda hamkuwa intimate in any way.
No, he was my friend.
Just a friend?
Yeah, just a friend.
Never crossed the line?
No, never crossed the line. Mpaka wa leo sisi ni rafiki yangu sana.
When was the last time you talked, you spoke to him?
Yeah. I think last week before he signed his contract. Yeah.
So you are always in touch.
Yeah, ni rafiki yangu, namsalimia, namjulia hali, lakini hatujaonana yani sijui miaka ngapi sijamuona.
Mmekuja. So you just chat.
Yeah, just yani salamu tu, waendelea vipi?
Has he ever played any role in your career?
In my career, no.
In terms of support?
No, no.
He has never.
No.
Okay. So you heard it. Anasema kwamba ilikuwa ni kiki ambayo alianzisha mwenyewe kwa sababu so lengo lako lilikuwa ni kutafuta umaarufu.
Nilisema tu, unajua nilikuwa kwenye interview. Yeah, nikawaambia nani Dennis Oliech rafiki yangu. Sasa I think wale wakai misunderstand.
But nawe ukatambaa nayo.
Na mimi nikatamba nayo. Sasa umepewa, huwezi kana, utafanyaje? Na hawana evidence mpaka wa leo. Hakuna picha yote mimi na Oliech tushaionekana tukiwa pamoja.
Aha. Kwa hivyo issue ni kwamba wewe na Dennis Oliech ni just friends.
Just friends. He's just a friend.
And the last time you met him ni kama muda gani?
Ilikuwa Dubai. Nilimwona Dubai mwisho. Naam.
Mlikuwa mmeenda out pamoja mka spend time together.
Alikuwa na girlfriend wake. Yeah.
Girlfriend wake alikutreat vipi akifahamu kwamba kuna hizi?
Alishtuka. Mwanzo alishtuka. So wajua tu wanawake wana vivu. Alafu tena akiangalia mtoto mwenyewe mdoli.
So ikawa vipi?
Alimuuliza kwa nini uko na huyu? Akamwambia no, she's just like my sister. Hivyo ndo alimwambia. Na mimi nikamwambia mimi ni kama sister yake.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Kama mtu amekuita sister brother, haya jua kabisa we ni sister, we ni brother. Mambo mengi hamna.
Okay, now unajua kwamba ulikuja kwa move on na mambo mengine yakapita, ni kwamba Dennis Oliech is just a friend.
Yes.
Ameweza kuweka mambo wazi, ukweli umeweza kuwekwa wazi. So tukija kwenye issue ya kiki, do you think it's appropriate?
Naam. Inalingana na muda. Unajua saa ingine wasanii wanaona wanakuwa ile desperate mpaka wanaanza kutoa ile kiki kwa sababu
Kutafuta umaarufu.
kutafuta tu umaarufu. Naweza sema kitu kama hiyo.
Okay, kuna wale ambao wanatumia kiki ambao labda inaweza kuwa it's wrong. Wengine wanatumia kiki publicity stunts ambazo zinaweza kuwa Wrong. What would you tell them, such people ambao wanaweza fanya labda defamation, ama wengine watupie picha za utupu?
Yeah. Hiyo sasa hatari.
What is your advice to such artists?
Mimi naweza sema jitahidi tu na ujiamini. Hiyo kazi ya kama hiyo za uchi huwa zinaniudhi sana kama mwanamke, kwa sababu mimi ni mama ya mtu. Actually watu na watoto wawili. Na mwanangu siwezi penda anione mamake ameonekana uchi, kwa sababu hata akienda skuli ama hata akiwa mtu mzima ama mimi mwenyewe niwe mkongwe, ndajiona vipi?
And the internet never forgets.
And the internet never forgets.
Be careful what you Be careful what you post.
You post.
Even hata wale ambao wanaandika uongo. Unajua celebrities, ukishakuwa mtu maarufu kuna watu wengi wanaweza kutembea na jina lako kwa tuhuma za uongo. Make sure whatever you post, whatever you claim ni kitu ambacho ni cha ukweli, kwa sababu unaweza ukaathiri watu, unaweza ukaathiri mtu. Ndio maana sheria zipo na watu ambao wanafanya hivyo mara nyingi huchukuliwa hatua za kisheria.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.